Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Kwa wale wanaosafiri kupitia usafiri wa magari kutoka Mombasa kwenda Lamu, basi ni lazima wapitie katika eneo kama hili la Jet, na wengi wao huwa ni lazima waingie katika msikiti huu ambao uko mbele yetu na kuweza kuitekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unaweza kusema ya kwamba msikiti kama huu ni msikiti maarufu. Msikiti kama huu ambao uko mbele yetu ni msikiti ambao unaswaliwa na watu wengi sana, unaswaliwa na wasafiri wengi sana. Isipokuwa tu msikiti wetu kama huu una changamoto, na insha Allah Abduli yeye ataelezea changamoto kama hizo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pili tumekuja tena katika kuzungumzia masala ya msikiti wetu wa Jeti Mokowe. Msikiti huu wa Jeti Mokowe ni msikiti ambao kwamba unasaidia watu wengi sana wanaosafiri. Msikiti huu hapa unatoa huduma nyingi sana kutokamana na wasafiri na ambao hawasafiri. Takriban kutoka ni uone msikiti huu kulingana na hali uliokuwa, ili ni lazimu mimi kuwa mmoja ndani ya msikiti huu kama kamati kuhusika na msikiti huu. Na siku nilioanza kuuona msikiti huu ulikuwa haujaswaliwa majuma takriban majuma 20. Ndiposa ikaweza kuguswa na moyo wangu na kuweza kutoa fikra ya kuweka tanki ya maji ambayo ilikuwa changamoto kubwa. Kwanza ni maji, ambayo maji haya ndio yanayoweza watu kutawadhia na kuingia chooni na hali kadhalika. Lakini kusema la kweli, alhamdulillah, msikiti mpaka sasa unaendelea, lakini kwa kweli haujakuwa umeimarika kisawasawa. Kama ukiangalia upande wa mabati juu yataka marekebisho, ukiangalia ndani ya msikiti vyoo bado vataka marekebisho, na huu msikiti uko katika sehemu ambayo ni muhimu sana. Takriban hapa watu kwa siku wanapita zaidi ya 1000 na wanaopita hapa wanasaidika hapa. Kwa hivyo inshallah, kwa wale ambao kwamba wataweza kujaliwa kuona video kama hii, inshallah waweze kufikiria ni njia gani tutaweza kuimarisha, kwa sababu hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kuketi katika hali iliyo kusema la kweli inatugusa roho zetu kuona kwamba si sawa, tujaribu kufanya sawa zaidi. Na msikiti kama huu itakuwa inasikitisha kwamba hauna mita yake ya power light, iwe ni yenye kama kutahaji kuomba mita kutoka kwa jirani kila siku kila siku, si jambo la kupendeza. Kwa hivyo ninawaomba wasikilizaji wale ambao kwamba wataweza kuona waangalie ni njia gani ile ambayo tunaweza kuimarisha msikiti huu. Msikiti huu vile vile mtu anapokuja na maiti wake pia maiti huyu huweza akahifadhiwa hapa kungoja mathalan kuna boti ya kisiwani inakuja, ama kutokamana na delay yoyote ile, bado msikiti huu unasaidia. Upande wa wanawake pia ukiangalia hali yake hauko sawa. Wamama wakiingia kule ndani, kusema la kweli inasikitisha. Basi tunaomba yoyote yule atakayekuweza kusaidia msikiti kama huu kwa njia moja ama nyingine ili uimarike kama misikiti mingine. Shukran wa jazakumullahu khair. Na Abu Shuraim leo ameweza kuja hapa, hatuna cha kumlipa, na yeye ndio ambaye ameweza kufika hapa kutufanyia mambo mengi yetu ya masala ya maji. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu na Abu Shuraim inshallah endelee kufikiria na kutoa mawazo yake zaidi na timu yake kwa jumla. Tunaishukuru AK with Youth, AQ with Youth iendelee kufikiria ni njia gani ile ambayo kwamba itaweza kututafutilia wafadhili tuweze kuimarisha msikiti wetu, kwani msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Shukran wa jazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.